Kwamba historia ya kampuni ya Adani inagubikwa na wingu la madai ya udukuzi wa hisa, ufisadi na hivi punde ikiwa tuhuma za kuwahadaa wawekezaji na ulaghai wa dhamana. Mwanahabari wetu Auma Evans anatuchorea taswira kamili ya utata wa Adani na kashfa zake. Tazama.
Baada ya mwenyekiti wa kampuni ya Adani Gautam Adani kushtakiwa Marekani kwa kashfa ya ufisadi ya dola milioni 250 ili kupata kandarasi ya kawi, chombo cha Adani kinazidi kwenda mrama. Taarifa hiyo kutoka Marekani ikionekana kumgusa roho Rais William Ruto ambaye mara kwa mara alionekana kutetea kampuni hiyo ya India kubadili mawazo na kufutilia mbali kandarasi ya Adani na kampuni ya Ketraco siku chache baada ya kutia saini dili ya shilingi bilioni 96. Historia ya kampuni hiyo yenye makao makuu nchini India imejaa madai ya udukuzi wa hisa, matumizi mabaya ya mazingira na njama fiche, ya hivi punde ikiwa ni tuhuma za kuwahadaa wawekezaji na ulaghai wa dhamana. Mwaka wa 2013, Adani ilipatikana na hatia ya ukiukaji wa viwango vya mazingira na kutozwa faini nchini India. Ripoti iliyowasilishwa katika bunge la Australia ilifichua jinsi Adani ilitumia hongo na vitisho kunyamazisha yeyote aliyejaribu kuipinga. Licha ya Wakenya mara kwa mara kukosoa mpango wa Adani kukarabati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, rais amekuwa mstari wa mbele kutetea Adani na hata kukashifu wakosoaji wa dili ya Adani na Kenya.
That investment is being made by the private sector. The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Keshan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated. And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome where we can deliver public services and public goods using the efficiency of the private sector, investment of the private sector, as a way of supporting overall development in our country.
Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga vilevile akipaza sauti sawia. Maswali yanayoibuka yakiwa ni je, vipi serikali ilifumbia jicho tahadhari na lalama za Wakenya licha ya tuhuma za ufisadi zinazohusisha kampuni hiyo ya India, na mbona rais kubadili mawazo sasa? Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.